Shenzi sana.
Wewe umenitangulia kuoa, ila mimi nakutangulia kuitwa baba. Heshima ya ndoa ni kuwa na familia. Oh, changamkeni ile. Si unajua ndugu yangu tena.
Shogangu, mambo?
Poa za siku.
Nzuri Milembe, naona zidi kuna wili tu unanenepa tu.
Jamani, mimi nitakuzidi wewe ambaye ulikuwa mjini shoga yangu.
Aya bana, tuachane na yote 9 10. Mwenzio nina jambo limenifika hapa.
Jambo gani hilo?
Sikuhusiana na mama.
Amefanya nini?
Mamangu nampenda, lakini kwa hatua aliyofikia, kwa kweli siwezi. Yaani mama mimi wa kuniita ananikalisha kikao eti ananiambia mwanangu atakiwa uolewe. Umekuwa sasa. Nikasema asante Mungu. Muoaji mwenyewe sasa ni yule mkaka yule anayejiita sijui Masuke, yule mkaka mwenyewe mweusi yule. Kijiji kizima nahisi yeye ndio mweusi.
Masuke wapo hapa kijijini kwetu. Ila shoga yangu mimi naona hilo sio wazo baya. Kwa sababu mama amekuchagulia mtu ambaye yuko sawa na ni ameona ni mtu sahihi kwako. Kwa hiyo mimi shoga yangu hata sioni kama hilo jambo ni baya. Ni jambo la heri. Yaani hapa kijijini hapa wadada wanagombana. Yaani kila mdada hapa kijijini anatamani kuwa naye. Kwanza ni jasiri, anajituma, mchapakazi. Wewe shoga yangu mbona unafeli?
Haki ya Mungu, nilijua zimo hizi, kumbe zimo hizi tatu.
Sasa shoga yangu, hapo mimi nilichokosea ni kitu gani? Kwa sababu mama amekuchagulia mwanaume sahihi. Kwanza yule kijana ni mpambanaji, jasiri, anajiamini. Yaani kila mtu hapa kijijini angepata nafasi ya kuwa naye, basi angekuwa naye. Wewe unakataje nafasi kama hiyo?
Sasa shoga yangu, mimi cha kukwambia tu, mwenzio sina nyota ya watu weusi. Nyota yangu ya watu weupe. Kwa hiyo
Ah, Mungu wangu. Hey, huyu Nyamarwa huyu. Si mjini ndo pamemfanya kuwa hivyo. Kwa nyota gani aliyokuwepo nayo huyu dada? Hey, kilingeni penyewe tu amemkataa kumla nyama.
Palivyo mwanangu.
Abe baba.
Habari za nyumbani kwako?
Si kwema.
Si kwema?
Ndiyo.
Kuna tatizo gani?
Alikuja rafiki yake na Chuma hapo nyumbani. Tukasalimiana vizuri tu. Lakini sasa maneno yake baba yalinivunja moyo sana. Baba, moyo wangu uliuma. Akaanza kusema, wewe Chuma umetangulia kuoa sasa. Angalia mimi nimeoa mwishoni, mke wangu ana mimba. Anasikilizia sasa kwenye tumbo la yule mwanamke aliyokuja naye. Eti katoto katakuwa analia ng'a ng'a. Nikawa naona baba Chuma hasira inampanda, yani ameumia moyoni. Kiukweli baba, sasa hivi mimi sina amani, nimeshindwa kuelewa. Hivi kweli mimi ni wa kunifanyia hivyo kweli Abeli?
Abeli huyu huyu.
Ndio.
Hivi Abeli hanifahamu? Mwanangu,
Abeli.
hilo lisikupe shida mwanangu. Nitamfanyia kazi. Mimi ndo mzee Mpanga.
Karibu dada, karibu sana.
Asante.
Kuna sukuma wiki, kuna mchicha. Karibu sana. Nikuhudumie nini?
Naomba mchicha wa 500 na sukuma wiki za 500.
Ah, sawa.
Ah, mbona hujaufunga?
Ah, kamba sina dadangu. Si unajua hapa ndo bado tuko shambani. Tukisema tutoe hapa shambani tupeleke sokoni ndo tunakuwa tumesha ufunga.
Una chenji?
Chenchi shinga?
5,000.
Chenchi hapana. Sasa tu nikaombe hapo kwa majirani.
Chenchi baki nayo tu.
Eh? Chenchi nibaki nayo?
Kazi yangu ya bustani utanipendaje we mtoto wa mjini?
Sawa, nashukuru sana. Karibu tena.
Asante.
Karibu tena.
Samahani lakini
Bila samani.
Mimi nimewaiteni hapa kwa kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Vizuri sana. Mimi mzee nahitaji kuvunja mkataba wa kuishi na mwanao. Kifupi simpendi na sihitaji kuishi naye. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri tu.
Karibu mwanangu.
Abe,
Kuna tatizo gani kwenye ndoa yenu?
hakuna tatizo lolote lile. Kaniambia kwamba tuje nyumbani hapa tukusalimie.
Hakuna tatizo kwenye ndoa yetu. Paliva. Hakuna tatizo. Mzee, iko hivi. Nadhani sote tunafahamu kuwa watu tunaoa ili kutengeneza familia. Na familia bora ni familia yenye watoto. Mimi na binti yako tumeweka mkataba wa miaka 10 ya kuishi. Na sasa tumemaliza miaka 3. Hakuna dalili yoyote ya kubeba ujauzito wala dalili yoyote ya kwamba mume wangu basi na hamu na maembe mabichi. Hakuna. Yaani binti yako ana tumbo la chakula tu mzee. Hana tumbo la uzazi kabisa huyu. Nimeona kuliko kumaliza miaka 10 yote ni hasara, ni heri niishie hiyo miaka 3 iliyomalizika kwa hasara. Inatosha kabisa mzee wangu.
Mzee, mbona imekuwa mapema hivyo kuvunja mkataba wako?
nina jambo nahitaji tuzungumze kuhusu kazi.
Ah, haina shida. Unahitaji kulimiwa shamba?
Hapana. Ni nje kabisa ya kilimo.
Kazi gani? Karibu, unaweza kuzungumza, haina shida.
Mimi naitwa Nyamalwa. Ni mtoto pekee kwenye familia ya Bi Nyamalwa. Sema sijakulia huko, nimekulia mjini. Na nimekuja huku kwa jambo moja tu.
Mamangu anahitaji sana niolewe. Na amekuchagua wewe.
Kazi yangu ya bustani utanipendaje we mtoto?
Lakini mimi sihitaji kuolewa kwa sasa. Nataka tu nimfurahishe mama yangu.
Sawa. Uko sawa, lakini hata mimi kwa sasa sihitaji kuwa na mahusiano yoyote, sihitaji kuwa kwenye ndoa. Sawa? Kwa hiyo kwa hapo dada, haiwezekani. Tafuta mtu mwingine.
Ni sawa. Na ndio maana nakwambia tutengeneze ndoa feki.
Unamaanisha ndoa abortion?
Ndio. Kwa maana kwamba hatufanyi chochote.
Sasa ombi lako limekubalika. Na pia ombi lako litakuwa ina gharama sana. Kunishika na gharama yake, kunishika mkono gharama yake, kunishika sikio gharama yake, kunishika shavu gharama yake.
Sawa. Kuhusu watu usijali. Nitakulipa kiasi cha pesa yote unayohitaji wewe.
Mchezo umeisha. Karibu tena.
Haya, asante.
Mimi naitwa Masuke. Naitwa Masuke. Karibu sana kwenye bustani yangu, ila usijali. Ishu yako nitacheza vizuri na imani utafurahi. Ila sasa hamna kufanya chochote kama ulivyosema awali. Sawa?
Usijali.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Kazi yangu ya bustani utanipendaje we mtoto wa mjini?
Nisikilize vizuri mzee. Unaposema kwamba imekuwa mapema, hakuna mwanaume yoyote mzee anayeweza kuona asali inaingia kila wakati pasipokuwa na faida yoyote. Huyu binti yako anajaza choo tu nyumbani kwangu. Kwa nini endelee kuona asali inaingia? Huyu binti yako ishi naye mwenyewe, ila kwangu nimeshamalizana naye.
Aha, nimekuelewa. Nipe siku 365 sawa sawa na mwaka mmoja, ili niweze kumwandalia mazingira ya kuishi mkeo.
Sawa, nitatumia heshima yako tu mzee. Nitakupatia hizo siku 365 kama ulivyosema. Ila basi naomba pia na wewe utumie hekima kubwa sana kuzilinda hizi siku nilizokupatia. Isizidi hata siku moja wala lisaa. Nadhani nimeeleweka vizuri kabisa.
Wewe Masuke, umenishia nini huko?
Unajua ndugu yangu Ponda Ponda, wewe ni rafiki yangu. Kuna vitu baadhi inabidi nikushirikishe wewe kama rafiki yangu. Kuna mchongo nataka nikupe, ila utakuwa na kaba.
Mimi nakabaga watu kijiji kizima wanachagua. Mimi nawakabaga vizuri wewe. Nawakabaga vizuri wewe walimu wote wanafahamu. Mimi mkabaji mzuri sana. Mtu gani wanashuta nikamkabili nani sasa? Sijui nataka nikamkabili nani hivi?
Mimi bwana, kuna mwanamke nimempata. Huyo mwanamke anaomba tucheze dili. Lakini mimi nikaona mimi weusi sio vitu vyangu. Kwa sababu amezungumzia pesa, nikaamua nimkubalie. Anaomba tuoane kimchezo. Yaani iwe ndoa feki. Lakini mimi ameniambia atakuwa ananilipa, nimekubali. Kwa hiyo nimekubaliana naye. Hebu nipe ushauri wewe kama ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe imekufuga unataka kuishi mtu mwingine tena uongeze bajeti nyumbani kwangu.
Yaani ndio maana nikakwambiaje ni mchezo wa pesa. Yaani yeye amekuja anaomba tuoane. Si umenipata? Si unanielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa. Lakini chunga kitu kimoja. Zunguka kote ila tu usiguse mali zangu. Usiguse vitu vyangu.
Wewe mimi niguse mchicha, niguse shamba. Mtoto ana pesa nakwambia ana hela, niguse mchicha, shamba. Yani wewe mimi pia nishatoka kwenye hizo level. Sasa hivi nipo kwenye level nyingine.
Nipo kwenye level za kuchukua 30,000 kwa siku. Yaani mimi naguswa tu mkono pap 10,000. Pap 10,000. Mguu 10,000. Nikipigwa busu 10,000. Sasa unaona nina pesa. Yaani kwa mwezi tunaweza nikakwambia naingiza hata 800,000 kwa mwezi.
Ah, kwa hiyo maisha ya kazi unaiacha. Unakuwa kwa mwanamke kugusa tu pale nyingi. Washa. Washa mimi naondoka.
Sikia nikwambia, sikia Ponda Ponda. Mimi simaanishi kazi naiacha. Ni mchezo tu na tunacheza mchezo wa muda fulani, ukishaisha tunaachana.
Nisikilize, nyumbani kwangu kumekaa tu. Sawa. Unaishi kwangu. Kwa hiyo usifanye nyumba yangu ikawa ya moto ukaisha mwanamke mwingine. Basi sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Mimi uoa sio utajijua mwenyewe. Maana mimi ndio Ponda Ponda. Napata hivi maki yangu inakaa sawa kwa sababu mimi nilikuwa ni mwalimu kipindi hicho.
Wacha wewe.
Nilikuwa nafundisha chekechea, nikafundisha form 4, nikafundisha form 7.